Around the world. This is GPS Live, only on SnS.
Ni raha iliyoje kwamba kwa kipindi kirefu sana GPS haikuwa ikiruka, lakini leo tupo live, au sio? Na niko na jopo la wenzangu wote. Guys, mambo vipi? Naona kila mmoja aseme yuko wapi. Namuona Sma, namuona Henry. Mko wapi guys?
Naam, Sma, naam Sky na Masubi, nawapata vizuri kutokea Posta jijini Dar es Salaam. Mimi nipo ofisini hapa Avis Legal.
Na Sma uko wapi?
Mimi niko studio home. Unajua kuna home studio, lakini mimi naitwa studio home kwa sababu ni nyumba lakini ndo studio both. Kwa hiyo niko studio home. Yes.
Okay. Masubi wasalimie pia.
Yes, safi. Bila shaka ndugu zangu hapo kutoka ndugu yetu Henry kutoka Posta jijini Dar es Salaam na ndugu yetu kama anavyosema ndugu yetu Sma kutoka kwenye home studio. Ndugu zangu, naona tumekutana tena katika GPS ambayo ina maboresho makubwa sana. Kwa hiyo ni jambo jema, jambo jema pia kwa wana SnS, maana kelele tunasema sijui kelele, lakini kelele nzuri kuhusu GPS zilikuwa ni nyingi sana, maswali yalikuwa ni mengi, na nadhani furaha ya wana SnS imerudi.
Au sio?
Yeah.
Henry, hatujaongea kwa muda wewe. Nataka uambie bana, how have you been mzee? Kasoro kipindi kile ulipokuja kwenye ile issue ya ile event ya nini pale panaitwaje Sma pale?
Fikra Zinduka.
Yeah, Fikra Zinduka. How have you been, mzee?
Russian House Fikra Zinduka.
I've been good, namshukuru Mungu. Tunaendelea na majukumu ya kazi za kila siku, lakini kama alivyosema Masubi, tumekuwa tukiulizwa sana na wana GPS familia yetu kwamba tumewatenga na kuna uzuri, kila mtu alikuwa anapata hizo kwa sehemu yake. Hata tukiposti vitu vingine vya kawaida, wana GPS kwa mapenzi makubwa waliokuwa nayo na GPS walikuwa wakihoji na kuuliza kwamba kwa nini tumefika sehemu tumeamua tu kujizima data na kuendelea na maisha. Kumbe mastermind hapa Sky alikuwa yuko jikoni na baadhi tulikuwa tunaambia tutarudi, alikuwa yuko jikoni anaandaa kitu ambacho kitakuwa hakijawahi kufanyika kwenye historia ya media, naweza nikasema kwa Tanzania, kwa sababu tukiangalia digital media zinavyo operate, SnS imeset standard ya hali ya juu, na hiki ndicho ambacho tulikuwa tunapambana kukileta kwa wana GPS na wana SnS, kwa sababu wana deserve innovation, wana deserve mambo kama haya makubwa. Kwa hiyo hongera sana Sky kwa kuja na ubunifu mkubwa, ndugu yangu, tukupe maua yako mapema.
Nimeona comment hapa kutoka kwa nani, nataka nilete hapa, anaitwa Dramatic 2558 anasema hatimaye Strait of GPS imefunguliwa.
Ceasefire imeisha.
Yes,
Ameiweka vizuri sana. That's a very creative way kuiweka.
Kabisa, Strait of GPS
Very creative, I say, yeah.
Choke point, strategic kabisa.
Au sio? Kuna comment nyingine hapa kutoka kwa Isaac Ramadhan 9721 anasema big up sana, leo naona kikosi cha mapinduzi ya Afrika kimerudi. Watu wanatuita kikosi cha mapinduzi ya Afrika bwana.
Amin. Nashukuru sana kwa hilo.
Au sio? Wewe Masubi unawaambiaje wana SnS?
Mimi nawaambia wana SnS wenyewe wanajua shughuli yetu. Sisi ndo wenye geopolitics wenyewe hapa nchini Tanzania. Sasa tumerudi na ujio wetu sasa hivi utakuwa, nadhani utakuwa ni mkubwa sana kama wanavyoona maboresho ya teknolojia, tunaendana na teknolojia inatuwezesha kuwa flexible kutokana na wingi wa mada ambavyo tunajua developing, hii ni developing story na sio tu huko, japokuwa sasa hivi tumefocus sana na Mashariki ya Kati, lakini namna inavyokuwa ina develop vitu vinavyokuwa vinakuwa vingi inatuwezesha kutokana na mabadiliko haya ya teknolojia tuweze kuendana na kasi hiyo, lakini pia tunajua changamoto ile ambayo mara nyingi ilikuwa inatukosti mmoja kasafiri, yupo huko labda kanda ya Ziwa, hasa ndugu yetu Henry. Sasa hivi kidogo tunaweza tukasema hilo tatizo linaweza likawa limepata suluhu, kwa sababu hata huko alipo anaweza akakaa sehemu kwa huu mfumo mpya ambao tumekuja nao na akaweza akapatikana. Kwa hiyo ni jambo zuri wana SnS na huu ujio mpya nadhani wataupenda kwa sababu analysis yetu sisi inafahamika linapokuja swala la geopolitics. Kwa hiyo ni vizuri kuwa tumerudi tena.
Yeah. Sma, wewe una lipi la kuwakaribisha? Nimeona kuna comment kutoka kwa Pure TV anasema Imhotep hajavaa suti leo, anacheka.
Koti lipo hapa, mkihitaji naliweka. Nimeona leo nianze na shati na tai.
Imewekwa kwenye henga nyuma hapo. Okay. Mark Maru anasema GPS imenifundisha geopolitics, nafurahi kusikia hivyo. Zahra binti anasema nilisubiri hadi nilitaka kuwapigia simu. Alikuwa anasubiri Mark, tumechelewa kidogo. Si unajua masuala ya teknolojia. Kwa hiyo kuna muda kulikuwa kuna glitches tofauti tofauti hapa zikawa zime.
Alafu Zahra bwana ni shabiki sana. Nimekumbuka tena mara ya mwisho ile tuna kwenye session ile nilisikia umetaja jina lake. Kwa hiyo ni shabiki huyo.
Okay. Frederick, comment yako nimeona. Frederick Nungwa anasema kwa hiyo comment yangu ndo hamjaisoma wakati mimi ni wa pili. Sawa, tunao, usiwe na mashaka, tutazisoma hizi sana. Sasa hivi nataka tu warm up kidogo, tupige story mbili tatu. Sma, nilikupa nafasi ya kuwakaribisha pia.
Yes. Kuna swala kaliongea Henry, na siku zote kwenye brand yoyote huwa kuna behind story mpaka brand inapofikia pale, iwe ni Nike, iwe ni Apple.
Sma
Google na wengineo. Okay. Tuko studio nini, lakini haunisikii?
Kuna kama Ka internet.
Mimi nakusikia vizuri.
Najua hivi karibuni kuna sijui ni hali ya hewa hii.
Hapa unanisikia fresh?
Yeah, endelea eh.
So tumekuwa tunashirikiana between DJ Sma na Sky on a personal level, lakini Fuse na SnS ni kitu kimoja, ni Fuse ni mtoto wa nani. Kwa hiyo japokuwa hatujaonana mara nyingi tukiwa studio, lakini wanatakiwa wajue kuna harakati fulani. Sasa leo tulikuwa tunapiga story, kuna sehemu ambayo mimi na Sky ndo tulikuwa kwenye media fulani, na nikawa namwambia Sky kitu pekee ambacho naweza nikasema nilifaidika nacho katika hiyo media ni kufahamiana na Sky, ambayo na matunda yake yamekuja. Sasa nakumbuka kipindi kile ulikuwa unapush sana digital na ukawa unasema digital is the future, na enzi hizo bado digital haina kabisa uzito, watu hawaichukulii kwa uzito, ndo inaanza anza kwa kiasi fulani na ina watu wachache. Kwa hiyo you stood by your dream, umeisimamia, umeipambania mpaka leo iko hapa, na naamini pia umeinspire digital media wengine wengi ambao wamekuja. Ila pia leo tulikutana, tulienda sehemu. Nataka tu niwaeleweshe ambao hawafahamu the technological part of things. Kwanza tunatumia hii software ambayo inatumia ni ya kulipia. Kuna software nyingine ambayo pia tunatumia ni ya kulipia ambayo ndio inaruhusu hizi switching na vitu kama hivyo. Leo tumeenda sehemu, Sky kalipia mic kamera moja amazing sana, lakini it's also very expensive actually, imebidi kuagiza kutoka nje. Kwa hiyo nachotaka watu waelewe kwamba mpaka mnaona hivi vitu vinafanyika, huwa sio kazi ndogo, kuna investment inafanyika, kuna changamoto ambazo tunakutana nazo mpaka sasa hivi tuko live, lakini tulifanya dry run, sauti tu fulani ikawa isikiki, tukabadilisha, tukajaribu mpaka tumefika hapa. Tumemsikia Henry sasa hivi ilitakiwa mida yake ya kutoka ofisini, lakini akairisha ili asipishane na muda wa GPS. Ali yuko studio, wewe uko studio. Kwa hiyo huwa kuna ka story behind mpaka mnaona watu wanafanya hivi, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwepo. Kwa hiyo kukiwa kuna mapungufu madogo ya hapa na pale, pia tuieni radhi. Na mimi naweza nikasema kama alivyosema Henry kwamba Kila mtu kwa nafasi yake, iwe ni Henry, iwe ni Ali, iwe ni Sky, iwe ni mimi. Hata ukiposti picha yako unakula utaulizwa GPS vipi? Yani hizo comment za GPS tulikuwa hazikwepeki.
Hawezi kuzikwepa hizo.
Kwa hiyo leo si unakumbuka tumekutana na wale washikaji pale Posta, eh?
Yeah, nakumbuka.
Wakasema sasa hivi mmetoka kuchukua vifaa, tunajua GPS itarudi kwa ubora na vitu kama hivyo.
Yeah, kwa hiyo haya ndio maendeleo tumeyafanya kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaruka kila siku, lakini sio lazima ndugu zangu waje hapa.
Yeah.
Ali anaweza kuja hapa alafu wenzangu wenzetu wakawa kwenye sehemu tofauti tofauti kwa sababu ya teknolojia kutuwezesha hivi. Kwa hiyo kuna wakati labda internet itakuwa inasumbua kidogo hapa na pale, tuvumiliane. Naamini kwamba kadri tunavyoendelea huko itakufikia itakuwa tuna labda ina kasi ya 200
Yeah.
Mbps, megabyte per second.
Mbps per second. Tukifika hapo itakuwa balaa kabisa, sio?
Yeah. Yeah.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Sasa mi nataka niwape tuingie kwenye mada leo. Endelea kutuma message, kulike, share pia link, waambie wa GPS kwamba iko live sasa hivi na hiki ndicho tunachokifanya. Na uzuri wa hii ni kwamba tunakuwa kuna interaction. Unaona hapa kuna message ambazo huyu anasema asikii chochote, sijui utakuwa umebonyeza wapi, lakini wengine wote wanatusikia vizuri kabisa hapa bila shaka, si ndio? Hakikisha umeweka vizuri mitambo yako hapo. Sawa. Sasa tuanze na yale ambayo tuna.
Hey, Sky, kabla hujaanza.
Naam.
Kabla hujaanza, naomba tu niseme kitu kimoja.
Yeah.
GPS hii itakuwa very interesting kwa sababu kwanza tuna interact direct na watu
Kwa nini?
Yeah.
kwenye comment section. Kuna comment ambazo ziko very interesting. Ali Masubi kashapigwa swali lake linamsubiri huko. Kuna Avian Films kasema ni mtaalamu wa drones ananisubiri. Yani kwa hiyo itakuwa very interesting jinsi tunavyo interact nao direct. Na of course kuna wale watu wapovu ambao pia sisi najua tumejiandaa kisaikolojia jinsi ya kudeal nao.
Yeah.
Au vipi?
So it's very interesting.
Lakini it's all positive. Kwa kile ninachokiona hapa naona vitu vyote ni positive hapa. Very positive.
Yeah.
Naam.
Na unajua lengo lilikuwa turuke kote Instagram na Facebook kwa wakati mmoja.
Facebook, yeah.
Kwa kesho tutaangalia kwa sababu bandwidth inatumika zaidi, tutakuwa tunapima huo upepo, lakini lengo la GPS Live kuweza kuruka kote Instagram, YouTube pamoja na Facebook at the same time.
Mpaka Instagram. Yeah.
Unaona eh? Sawa, so naomba niendelee sasa kwenye mada, tuzungumzie of course kikubwa ambacho nakizungumzia sasa hivi ni vita vya Iran, Marekani pamoja na Israel.